Anaitwa Wapoloo ya kwao Weusi na Kapoa kinoma noma, inatufikisha dakika 26 ikielekea 27 toka imehitimu saa 9 likiwa ni saa la tatu na la mwisho kwenye ZP Zero Planet na Kapoa kinoma noma. Mambo vipi Niki?
Poa, inakuwaje?
Eh bana, fresh mzee, unaongea na Gamidi.
Niambie Chali.
Bana poa poa. Hili neno Wapoloo lina maana gani kwenye ngoma?
Wapolo yani ni wapo chini, yani wapo chini kimorale.
Ni ile roho ya Kiingereza kumbe.
Lakini hiyo ni ya Kiarusha, ni slang fulani ya Kiarusha.
Wapoloo.
Kwa hiyo wanasema wapolo, wapolo, wauni. Kwa hiyo hiyo wauni ni kama sasa unawaamsha, ni kama unaamsha.
Instagram mnajiposti mnacheza kama mnajikuna kuna hivi vile ambavyo wanajikuna mateja, inamaanisha nini pia?
Si ndio wapo low, yani watu wakiwa wako low, mtu anaweza kuwa yuko low pia kama kasizi kanini. Unaona kama wale mateja wanakuwaga wapo low, wanabembea wanakuwa wapo low. Hapo tuwashtua wauni, yani wanakuonyesha kwamba tuko vizuri.
Hebu tupatie picha kamili kuhusiana na hii ngoma mwanangu, imebeba ujumbe gani humu ndani labda?
Hiyo ngoma tunaitaka ni street anthem, yani ni zile anthem za kitaa, ni ngoma ya hari, yani ni ngoma ya hari. Kwa hiyo sasa kuna engo nyingi, Joh Makini kama unaona amekuelezea kuhusiana na kutoka ghetto na nini, lakini Jinako ameelezea Wapolo katika upande wa mapenzi. Mimi nimeelezea Wapolo katika upande wa michano, mimi nimejaribu ku address my MC. Lodize ameelezea wauni Wapolo, namna maisha ya wauni yanavyoenda. Kwa hiyo ni street anthem, ni ngoma ambayo inapiga stories za kitaa.
Oh yeah. Kuna ngoma mbili mlikuwa mna tease kuhusiana na kuziachia hizo ngoma kwenye hii Wapoloo na ile ngoma inaitwa Ile Saa, lakini mwisho wa siku mkawa mmeacha mashabiki wapigie kura ipi itoke. Vigezo gani ambavyo mmevitumia labda kuhusiana na Ile Saa pamoja na hii Wapoloo ili kuweza kupata kwamba yes, hii inabidi iende?
Hii ni kwa sababu tuliona tulivyotizi zote, watu wengi walikuwa wamevibe na hii. Kwa hiyo ukiwa mfanya biashara unawapa watu kile ambacho wao wanakuwa wamekuchagua. Hii itakuja kama baada ya mwezi.
Oh yeah.
Kwa sasa hivi tumewapa hiyo kwanza.
Ina maana ndo utakuwa utaratibu wa Weusi kuachia ngoma kushirikisha mashabiki wachague ngoma gani ianze?
Unajua si Weusi hatuna formula, kwa hiyo tuna formula nyingi za kufanya kazi.
Na video lini labda tutaona?
Video nafikiri kama baada ya siku 5 hivi tunaendelea kufanya, tunafanya na Ivan ambaye tulishuti naye Swagire.
Kuna issue ulikuwa umeandika Twitter kuhusiana na kujichukulia poa na kuchukuliwa poa. Sijui una kumbukumbu na hii kitu.
Yeah, nakumbuka.
Yes, hebu tushare na sisi basi watu ambao hatuko huko mitandaoni tufahamu kuhusiana na kile ambacho kwa umekiandika kuhusiana na mtu kujichukulia poa na kuchukuliwa poa pia.
Of course kujichukulia poa, unajua kuna watu wengi wanajichukulia poa, wanajishusha. Yaani kuna mtu ukimtizama kama ni mtangazaji anaenda kutangaza kinyonge, afanye kwa 100%. Kama ni mwanafunzi anajiamini mimi siwezi, kama ni mchizi iko anasema labda familia yetu iko hivi na nini. Kwa hiyo unajichukulia poa. Ukishajichukulia poa, kile ambacho utakifanya utakifanya kipoa poa. Ukifanya kipoa poa utapata matokeo ambayo ni poa poa. Yale matokeo unavyoyapata yanaendelea kukurudishia mrejesho kwamba wewe yani huwezi, kwa hiyo utaendelea kujichukulia poa zaidi. Lakini ukibadilisha ukajichukulia tofauti, ukajiona kama wewe ni simba. Unajua simba porini sio kwamba yeye ndo mnyama mkali au anaogopeka, lakini ile mtizamo wake, attitude ya simba ndio inamfanya simba anatawala pori. Porini kuna wanyama wakubwa, kuna tembo, kuna nyati, unanielewa? Kwa hiyo lakini sasa usijichukulie poa, kuwa na mentality kama ya simba kwenye chochote unachokifanya.
Oh yeah. Umekuwa ukiandika sana hizi jumbe huko Twitter na Instagram, lakini kuna baadhi ya watu hawapo huko. Hujafikiria kutoa kitabu ama kuanza kuandika kwenye magazeti hivi?
Actually mwaka huu nafikiria kutoa kitabu, kwa hiyo ni kitu ambacho kipo kwenye reli yangu.
Haina noma mwanangu. Kama una jambo la kukamilisha tumalize, time sio rafiki tena.
Na waambia kwamba Wapoloo iko redioni, lakini pia iko kwenye YouTube, wanaweza kwenda kaicheki. Wakija kwenye bao yangu ipo inapatikana, wakienda kwenye bao ya Jinako ya Joh Makini kote zipo.
Haina noma, poa poa. Bila shaka utakuwa umeelewa kuhusiana na Wapoloo kutoka kwao Weusi. Huyu ni msemaji anaitwa Nikki wa Pili, naye pia ni msanii kutoka Weusi Kampuni na ka fresh kinoma noma.